Miaka kadhaa iliyopita kuna dada mmoja nilikuwa na namba yake, alikuwa rafiki yangu, kwa hiyo tulikuwa tuna chat hapa na pale, unaona. Sasa kuna siku akawa ameweka status kwenye WhatsApp akimaanisha kwamba anaumwa. Nikasema kwa kuwa ni rafiki yangu na tumekuwa tukiwasiliana kwa muda, hebu nijaribu kumuuliza kitu gani kinamsumbua. Kwa nikamtumia ujumbe mfupi nikamuuliza, vipi, unasumbuliwa na ugonjwa gani? Akasema mimi niko sawa. Sasa unajua kuna message mtu akikutumia unaona kabisa huyu sio kwamba tu ananificha ugonjwa ila ni mzima kabisa. Kwa nikasema hebu leo nishare na wewe vitu angalau vitatu ambavyo ukiviposti basi badala ya kufanya tu upate attention ya watu, lakini inawezekana kama vinashusha thamani yako, hasa kwa wale ambao watu wanajielewa au watu ambao naweza kusema hivyo, watu wanaojielewa, kwa sababu watu tunamuona tofauti. Kuna mwingine akiona umepost vitu kama hivyo anaona ni kawaida kwa sababu naye huwa anafanya, lakini kwa mtu ambaye anajielewa ni vitu ambavyo vinakushushia thamani kwa kiwango fulani. Kitu cha kwanza kabisa ni kuposti masuala ya kwamba umevunjwa moyo, umeachwa, umeachika. Unaanza kuposti kutoa lawama kwa upande mwingine. Kama wewe ni mwanamke unaanza kulaumu wanaume, kama wewe ni mwanaume unaanza kulaumu wanawake, unashare posti sijui huamini wanawake tena, unashare posti sijui wanaume ni wabaya. Kwa hizo posti inawezekana kweli zinakufanya utoe maumivu yako kutokana na uhusiano ambao umevunjika, lakini kiuhalisia zinatuambia kwamba namba moja, wewe huwezi ukatatua matatizo yako binafsi mpaka utangaze. Umeona? Kwa hiyo ni kweli wanasema ukiwa na matatizo lazima uambie watu, lakini sio kwa mfumo huo kwamba unaenda kupost kwenye status au kwenye Insta story, Facebook story, unamwambia kila mtu kwamba umeachwa au unamwambia kila mtu wewe uamini wanawake au uamini wanaume. Hilo ni swala ambalo ni lako binafsi. Unatakiwa ukae nalo wewe kama wewe. Kama mimi siamini wanawake, sihitaji kuiambia dunia nzima kwamba siwaamini wanawake. Sasa nikakaa tu nikaa najua siamini wanawake. Umeona? Lakini kitu cha pili natuambia kwamba haujui mahali sahihi pa kupeleka matatizo yako au kupata utatuzi au ufumbuzi wa matatizo yako. Kwa mfano watu wanasema watu wanaojiua huwa wanakaa na matatizo, wanalimbikiza, matokeo yake wanakuwa na mawazo, wanakuwa na msongo wa mawazo, mwisho wanajiua. Kwa hiyo wewe sasa unatumia hiyo kama faida kwamba ngoja basi nitoe uchungu nilionao kwa uhusiano uliovunjika kwa kusema kwenye WhatsApp. Hapana. Kuna wataalamu wapo ambao wamesomea hayo mambo, wamekaa darasani, wamepewa mafunzo, wameshahudumia watu wengi sana kwenye ushauri nasaha. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule bila hata kupost. Hamna mtu yote anajua, lakini pia utapata ushauri sahihi, kwa sababu watu wengi ambao una namba zao kwenye WhatsApp ambao wanaona status zako, wengi wao mpo level moja sasa ya kielimu na ufahamu wa mambo mara nyingi, kwa sababu wanakuwa ni rafiki zako au watu ambao mpo level moja. Najua hata kama unao watu wazima inawezekana umewablock wasione status zako. Kwa watu wanaona ni watu ambao na wenyewe wanapitia changamoto kama zako na hawajui lolote kuhusu kile ambacho unakisema. Watakupa ushauri ambao kama watatokea, watakupa ushauri ambao hauwezi kukufikisha kokote. Kwa badala ya kuposti kwenye Facebook, Instagram au WhatsApp, ni vyema ukaenda tu kwenye kituo cha ushauri nasaha. Kuna watu ambao wapo hata kwenye mitandao wanatoa hizo huduma, wana taasisi ambazo zinaaminika, wanatoa ushauri nasaha kuhusiana na masuala ya mahusiano, ukakusaidia ukapita kwenye kipindi hicho kigumu, ukafundishwa na ukapewa maelekezo na ukaishi maisha yako vizuri bila kutuambia sisi, kwa sababu tutaishia tu kukushusha thamani kwamba sasa tatizo hili tena wewe umeachwa, wewe unakuja kutuambia sisi. Mahusiano mmekubaliana nyewe wawili yameharibika, unakuja kutuambia, kutushtakia sisi huko wakati sisi tulikuwa hata hatujui. Umeona? Lakini kitu cha pili, posti za kusema unaumwa, unaumwa, unaumwa. Sasa je, sisi tunaangalia ni madokta, mimi sio daktari, umeona? Kwa hiyo kama unaumwa unaenda hospitali, unaenda kituo cha afya, unaenda kupatiwa tiba. Hauna haja ya kuposti kwenye status kutuambia watu wote kwamba unaumwa. Je, una uhakika watu wote wanaguswa na matatizo yako? Una uhakika gani kama watu wote wakisikia unaumwa wanajisikia uchungu kwamba na wanajisikia kwamba kwa nini unaumwa? Una watu 50 ambao wanaangalia status zako, unawaambia kwamba unaumwa. Una watu wote 50 wanakujali, wanajali afya yako. Kwa hiyo kama unaumwa, nenda hospitali. Kama kuna watu ambao unafikiri wanahitaji Kufahamu kama unaumwa, sifikirii kama wanaweza wakafika 50, 100, watu wote wanaofollow kwenye Instagram. Labda kama ni msanii mkubwa au yani una nafasi fulani kwenye jamii kiasi kwamba afya yako pia inaweza kaathiri maisha ya wengine, hiyo inaweza ikawa sahihi. Lakini kama ni mwenzangu na mie, una watu 30 wana view status zako kwenye Facebook, una marafiki sijui 1000 kwenye Instagram, una follower sijui 100, sifikiri kama watu wote wanajali. Kwa hiyo ni vyema kama unaumwa ukaenda hospitali. Kuna wale watu wa muhimu ambao wanahitaji kujua unaumwa, waambie, lakini kumwambia kila mtu kama unaumwa ni sawa tu na kutaka attention yao au kupima, unataka ujue nani na nani anakujali, nani na nani hawakujali, kitu ambacho pia sio kweli, kwa sababu mimi kwa type kukuambia na kuombea au get well soon, inawezekana hata simaanishi, na type kwa sababu ni fashion. Nituma ujumbe kwa sababu kila mtu huwa anasemaga hivyo anapoona mwenzake anaumwa, unaona. Lakini kitu cha tatu, I'm broke. Mtu anaposti hana fedha. Sasa kama huna fedha, unataka wa viewers au watu ambao wanakufollow wafanye nini? Kila mtu anapambana na maisha yake, kila mtu ana shida zake. Wewe unawaambia kwamba huna fedha, sasa wakusaidie nini? Kikubwa ni kwamba utatuambia kwamba sisi tusiinteract na wewe, kwa sababu kama mimi nina matatizo 6 na wewe hauna fedha, unataka ni interact na wewe, maana yake unachoniambia kwamba mimi naongeza tatizo la 6. Kwa hiyo maana yake matatizo yangu 5 hayanitoshi na wewe nikuongeze uwe tatizo la 6, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo watu watajitahidi kuepuka kadri wawezavyo, kwa sababu wanajua wewe ni mtu wa matatizo. Umeona? Kwa hiyo sio vizuri. Kama huna fedha, fanya jitihada utafute fedha. Kama kuliko kuposti vitu kama hivi, ni bora ukaposti unauza kitu fulani au ukaposti biashara ukapata fedha kuliko kuambia watu una fedha, kwa sababu sio rahisi mtu akakupa fedha bila sababu, yani bure tu kwa sababu umesema una fedha basi nakutumia 20,000, nakutumia 30. Na kama yupo basi ni vyema ukamtumia ujumbe kwenye inbox yeye binafsi kuliko kuposti kuambia kila mtu kwamba hauna fedha. Unaona? Na ukiangalia aina zote za posti ambazo tumezizungumzia, kuanzia kuposti masuala kwamba umeachwa, umeachika au unaumwa au una fedha, unakuwa umeposti au umeshare na watu udhaifu wako, unakuwa umeshare weakness yako, sio uwezo, sio nguvu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atataka kuhusiana na mtu ambaye hana uwezo, hana nguvu. Watu wanataka kuhusiana na watu ambao wanajiamini, wanaweza kutatua matatizo. Kwamba hata ukija kwenye maisha yangu, maana yake utanisaidia mimi kutatua matatizo, sio kuniongezea matatizo au sio kunifanya mimi chanzo cha kutatua matatizo yako. Umeona? Kwa hiyo kuliko kutumia nguvu kubwa na fedha yako ya kununua kifurushi kushare na watu udhaifu wako, ni vyema ukashare vitu ambavyo unaviweza, nguvu zako, strength yako ndio unatakiwa kushare na watu na sio udhaifu. Na hivyo utakuwa umetumia mtandao katika njia nzuri na salama ambayo ina uhakika wa kufaidisha.